Tukiwa na watu wa NMB, hawa ni wastaafu watarajiwa. Kuna programu ambayo inawaandaa wastaafu wanafanya kazi kwa ajili ya kustaafu, na mara nyingi tunachukua watu ambao wamekaribia kustaafu kuanzia miaka 45, 50 ambao ndio wanaingia. Mafunzo haya yanalenga sana kuwawezesha hawa watu kuingia kwenye ujasiriamali, kwa maana kwamba wengi wamekwama maduka wakwama. Kwa hiyo sisi tunalenga zaidi kuwakwamua pale ambapo walishindwa na kusogea zaidi. Na kwa nini tumekuja SUA? Kwa sababu SUA ndio kitovu cha kilimo, na tunaamini hawa wengi kwa sababu wanaenda kwenye ustaafu na umri wao, sehemu pekee ambapo wanaweza kuwekeza kirahisi ni kwenye kilimo. Kwa mfano, ufugaji wa samaki hauhitaji sana nguvu nyingi, ufugaji wa ng'ombe wa maziwa, ufugaji wa kuku, kilimo cha matunda na mboga mboga. Hivi vitu vyote havihitaji sana nguvu. Kwa hiyo kwa mtu ambaye ni mstaafu inakuwa rahisi sana kufanya hivi vitu na kuweza kupata pesa ya kuweza kujikimu badala ya kuendelea kusubiria pension ambayo wengi tunaona inakuwa ni changamoto kwao. Kwa hiyo kipekee sana ni washukuru SUA kwa sababu wameweza kutukaribisha na hawa wafanyakazi wa NMB kuweza kujifunza kwa vitendo. Tumepita kwenye kitengo cha horticulture, tumeenda kwenye greenhouse, tumekuja kwenye ng'ombe, lakini pia tumejifunza kuhusu samaki. Asanteni sana.
Naitwa Kizito Shija, mimi ni mfanyakazi wa NMB, niko kitengo cha facilities na maeneo yangu ya kazi ni Dodoma. Tumekuja staff mbalimbali kutoka maeneo mbalimbali ya Tanzania na ni wale staff ambao wana miaka 50 kwenda juu ambao ni wanaita wastaafu watarajiwa. Kwa hiyo katika masomo yetu ambayo tulifanya tangu Jumatatu yalikuwa ni ya darasani. Kwa hiyo leo ikawa ni siku ya practical, na moja ya maeneo ambayo tulitembelea ni SUA, kwa sababu tulijifunza kule darasani kuhusu mambo ya ufugaji wa samaki, mambo ya ufugaji wa ng'ombe, mambo ya kilimo cha mboga mboga na miradi mbalimbali ambayo mtu akistaafu anaweza akaanzisha ili awe ni mstaafu bora, asiwe ni mstaafu tegemezi. Sasa baada ya kutembelea maeneo mbalimbali hapa SUA, kwa kweli tumejifunza mambo mengi sana na yamewachochea wastaafu watarajiwa katika akili zao kwamba kumbe tukistaafu tunaweza tukalima matunda, tunaweza tukafanya kilimo cha mboga mboga, tunaweza tukafanya miradi ya ng'ombe na tunaweza tukafuga samaki, na ni miradi ambayo unaiona inawezekana kwa sababu ukistaafu unapewa pension, kuna pesa unapewa. Kwa hiyo kwa ufupi unakuwa una pesa, unakuwa una muda kwa sababu huendi kazini tena, na unakuwa una nafasi.
Pele Lunkombe ni mfanyakazi wa NMB, yani ni afisa wa benki ya NMB, ni mstaafu mtarajiwa. Sisi kama wafanyakazi wa NMB tuliletwa hapa kwa ajili ya kutembelea na kujifunza miradi mbalimbali baada ya kustaafu. Kwa sababu sisi ni wastaafu watarajiwa, tunategemea kulipwa mafao mazuri tu na tulishazoea kuwa active. Sasa tutafanya nini? Tutakaa tu kutazama zile pesa au itakuwaje? Kwa hiyo tulipata elimu kubwa ya ujasiriamali mbalimbali, ujasiriamali wa mifugo, ujasiriamali wa kilimo. Kwa hiyo kwanza tulitembezwa kwenye shamba la samaki, kwenye ufugaji wa samaki tulipata Dr. Bernard, naye ni wa hapa hapa SUA, akatuonyesha taratibu namna ya kuzalisha vifaranga mpaka namna ya ufugaji wa samaki na kuandaa mpaka yale mabawa. Kwa kweli ni elimu nzuri sana ambayo tumeipata na tumeifurahia. Pia tumekuja hapa tumepata ndo shamba darasa, namna ya kuweka bustani, kilimo, mimea mbalimbali. Hiyo yote nayo ni elimu kubwa. Ni sisi tushindwe tu wenyewe na kufanya. Na tumemalizia hapa kwenye mifugo, kama ndio hivyo tunaona ng'ombe hapa. Tumepata elimu ya kutosha ya ufugaji wa ng'ombe. Pia alikadhalika tulipata hata elimu ya ufugaji wa kuku. Yaani vyote hivyo ni elimu kubwa, tumepata mchanganyiko. Kwa hiyo sasa ni kila mtu kwa mtazamo wake mwenyewe ataangalia nini ataenda kufanya.